Habari. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO akichukua nafasi ya Dr. Tito Mwinuka. Kabla ya uteuzi huo, Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa MultiChoice Africa kanda ya Afrika Mashariki na Magharibi. Vile vile Rais Samia amemteua Omar Issa kuwa mwenyekiti wa bodi ya TANESCO. Vile vile Rais Samia Suluhu Hassan amesema janga la COVID-19 limeathiri ukuaji wa uchumi wa Tanzania toka 7% hadi 4.7%, huku akitaja sekta za kilimo, utalii na usafirishaji kuwa sekta zilizoathirika zaidi. Amesema sekta ya kilimo imeathirika kutokana na kupungua kwa uzalishaji wa mbolea duniani ambapo bei zake zilipanda kwa kuwapa shida wakulima. Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza kuwa Tanzania imefuata yale yote ambayo Shirika la Afya la Duniani limeelekeza na pia inatumia njia za asili kama kujifukiza. Vile vile New York, Marekani, Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya Tanzania ingependa Umoja wa Mataifa uwasaidie ili kujenga yanayotakiwa kwa wananchi ikiwemo elimu, afya, maji, umeme na pembejeo za kilimo. Ameeleza hayo katika mahojiano maalum na idhaa ya Kiswahili ya UN alipoulizwa kuhusu wito anaoweza kutoa kwa Umoja wa Mataifa, na ameongeza, tukiweza kuyapatia yote haya uchumi utakuwa na Tanzania tutaweza kujenga taifa. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amesema Kiswahili kimekuwa kiasi cha kuweza kutumika katika kimataifa, hali ambayo ilimfanya akate kuongea Kiswahili alipokuwa akihutubia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA. Akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya UN, Rais Samia alishindwa kutumia lugha hiyo kwa kuwa katika msafara hawakuwa na mkalimani na hawakujiandaa kwa hilo, hali iliyomlazimu kutumia Kiingereza. Ameongeza kuwa Kiswahili imekuwa ni lugha ya biashara kwa kanda ya Afrika Mashariki na SADC, na hata ukienda Ulaya akisema mtu kwa Kiswahili ujiangalie, maana wanaweza kukujibu kwa Kiswahili. Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema mkoa wake ulipokea chanjo 5,000 za COVID-19 ambapo hadi sasa waliochanjwa ni watu 10,000, kitu ambacho hakikubaliki kuwa serikali imetumia hela. Amesema ili kwa kuhakikisha watu wanapata chanjo watashirikiana na watendaji wa vijiji na kata ili kuhakikisha zoezi linakwenda nyumba kwa nyumba na kikanda kwa kikanda, huku akisisitiza kuwa chanjo ni hiari. Zoezi hilo linaloanza leo Septemba 25. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema inashangaza kukuta mtu anafanya biashara maeneo yasiyo rasmi, lakini amepewa viti, meza na majokofu na kampuni kubwa za vinywaji. Miongoni mwa sitotakiwa kupatiwa huduma ni waliojenga vibanda juu ya mitaro na mifereji kwenye njia za watembea kwa miguu, mbele ya maduka na wanaofanya biashara kwenye hifadhi za barabara. Hivyo RC Makalla ametaka kampuni za vinywaji zisiwauzie bidhaa wa machinga wasio sehemu rasmi. Kigoma. Wawili wahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya mtoto. Wakazi wawili wa kijiji cha Ngwanupu wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya mtoto wa miaka 12 ambaye walimteka wakidai wamepewa shilingi milioni 5. Tabibu Nyundo na Tobias Mtakichwa Wanadaiwa kutenda kosa hilo Januari 27 mwaka 2019 baada ya kumteka mtoto kisha kumuua na kuzika mwili wake ukiwa umekalishwa na kufungwa kichwa, usoni na miguu. Marekani, aliyehukumiwa kwa mauaji ya George Floyd kukata rufaa. Aliyekuwa polisi wa jiji la Minneapolis ambaye Juni 2021 alihukumiwa kifungo cha miaka 22 kwa mauaji ya Marekani mweusi George Floyd amesema atakata rufaa. Dr. Chauvin amedai kulikuwa na masuala kadhaa kwa waliotoa hukumu dhidi yake na kesi haikupaswa kusikilizwa Minneapolis. Amesema jaji alitumia vibaya nafasi yake. Mauaji ya Floyd yalisababisha maandamano makubwa ya kupinga ubaguzi wa rangi na ukatili wa polisi. Tunisia. Chama cha wafanyakazi kinachotajwa kuwa na ushawishi zaidi kisiasa nchini humo kimepinga kitendo cha Rais Kais Saied kushikilia madaraka yake na kuonya kuwa hilo ni tishio kwa demokrasia. Rais Saied ameelezea kusisitiza kitendo chake cha kusisitiza shughuli za bunge na kumfuta kazi waziri mkuu kilihitajika kukabiliana na majanga ya kiuchumi na kisiasa. Chama hicho kimesema alichofanya rais huyo ni mapinduzi na kimewataka wananchi kuungana na kulinda demokrasia. Ethiopia. Serikali nchini humo imewasema waasi wa TPLF wameharibu maelfu ya vituo vya afya eneo la kaskazini mwa nchi hiyo na kupelekea watu zaidi ya milioni 1.9 katika mikoa ya Amhara na Afar kukosa huduma. Waziri wa Afya Lia Tadesse amesema waasi wameharibu hospitali 20 na vituo vya afya vipatavyo 227 huko Amhara. TPL bado haijatoa kauli yoyote kuhusu tuhuma hizo. Mwezi Agasti, waziri wa elimu Getahun Mekuria alisema zaidi ya shule 7,000 kaskazini mwa Ethiopia ziliharibiwa. Hiyo ni taarifa kutoka huko nchini Ethiopia, waasi watuhumiwa kuharibu miundombinu ya afya. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara na kuletea kipindi cha magazeti. Na kutakia siku njema na iliyo tulivu kabisa, ikiwa ni siku ni tarehe 26 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Na kutakia Jumapili njema iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.